Bwana tutangulia tudodo tunakuja haraka haraka. Mstari ukivuruga.
Hawa wanaoingia ni watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3. Melesiana, muone huyo mama huyo ana maelekezo yako. Melesiana, muone huyo mama huyo ana maelekezo yako. Hao watoto kuanzia miaka 0 hadi miaka 3 ndio wanaenda kuingia sasa hivi. Watoto wetu vipenzi, tunawapenda sana, ndio wanaotangulia kuingia. Na baada ya kuingia watoto 0 mpaka miaka 3,
Akisha sokolo. Oi, fuateni mstari, hey.
na mara baada ya kuingia
Acheni kurekodi cameraman.
kundi la kwanza ni watoto kuanzia miaka 10 mpaka miaka 14 wakiwa kwenye kweli inatia moyo wanapokuja mwisho ya siku yake. Naam. Na wanaofuatia hapo mwishoni ni watoto wetu pia, nao wakasema hawakuja lakini wamo na wako wa kushiriki katika programu hii. Tukasema hamna shida, hizi programu za wote, hatuachi yeyote, tunaenda wote kwa pamoja katika siku zetu hizi, kuhitimisha programu hizi 2000. Asante sana, asante sana, Bwana awabariki. Kama nilivyosema awali kwamba hawa ni
Fundishe. Utufundishe. Jinsi ya kuomba. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba pasi juu mbinguni. Asante kwa wako na ulinzi wako. Sababu umetulinda tangia masaa asubuhi hadi masaa ya jioni bado kusoma jina la kutuza. Sasa masaa tunaenda kutoa program mpaka tuongoze katika jina la Yesu, amen.
Mrejesho mfupi wa somo tuliojifunza. Uakili na afya. Karibuni mliojiandaa kwa somo letu fupi ya muda mfupi, baadaye tuendelee kitu kingine.
Ifuatayo ni programu ya afya na uakili. Katika somo hili tumejifunza vitu vingi sana vya matunda. Hebu tuangalie umuhimu wa chakula cha matunda na mboga za kondeni.
Bwana asifiwe. Mwanzo 1 mstari wa 31 nayo inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, na ikawa jioni na ikawa asubuhi na siku ya sita.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina yetu turejee. Mungu ametupa watu.
Jamani wazazi, siwacheke watoto. Ukimcheka kidogo hakuna mtu kajile kile kaka ikabati utumbi, kwa hiyo mchanganye.
Mungu ametupa chakula bora sana kama vile matunda na mboga za kondeni. Hebu turejee kwanza Edeni. Adamu na Hawa, Mungu aliwaambia watakula matunda na mboga za kondeni. Tulikuwa na umuhimu ufuatao. Zilikuwa na umuhimu sana sana kwao, na sisi pia zina umuhimu sana. Tukisoma Mwanzo 5 inaelezea kuishi kwa Adamu. Adamu aliishi miaka 930. Leo hii je, leo hii nani anaweza kuishi miaka 930?
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize umuhimu wa afya bora. Umuhimu wa afya bora wa vyakula vya matunda na mboga mboga za kondeni. Moja, kujenga mwili. Mbili, kuongeza uwezo wa kufikiri. Tatu, kusaidia kufikiri
Amina.
na pia chakula cha matunda na mboga mboga za kondeni sio tu sawa na bali.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Chakula Leo. Watu wengi duniani wanapenda kula vyakula vibaya sana. Vyakula hivyo vinaweza kusababisha madhara ya kiafya, ya kimwili na kiroho. Vyakula hivyo ni kama vile chips, soda, chipsi na biskuti. Vyakula hivyo husababisha madhara ya kiafya, kimwili na kiroho.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tusikilize madhara ya chakula hicho. Madhara ya chakula hicho yanasema ni kudhoofisha mwili, kupunguza kinga mwili, kusababisha magonjwa, mfano kansa, kudumuza ubongo.
Mimi ni afya ya akili. Afya ya akili ukitaka kuwa na afya ya
Amina.
akili unatakiwa kula chakula bora ili kuwa na uwezo wa kufikiri. Utaifanya kazi ya Mungu kwa uwezo wa juu.
Amen.
Mimi ni afya ya mwili. Tunatakiwa kuoga mara tatu kwa siku ili tuwe na afya njema. Tukumbuke kuwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mungu wetu anatupenda sana, anataka sisi tuwe na afya njema, afya ya mwili, afya ya akili na ya kiroho, ili tuweze kufanya shughuli zetu za kila siku na kutangaza Tukiwa na afya njema na utukufu.
Mlango wa rehema karibu kufungwa, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Mlango wa rehema karibu kufungwa, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Usisite site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Usisite site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake, mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Bwana. Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu. Tumeshinda.
Pamoja tunawezaje kuitunza hii afya ambayo Mungu ametupatia? Sisi kama watoto leo tunakuja kuelezea namna ya kuitunza afya ambayo Mungu ametupatia. Naam, karibu sana mtueleze namna gani ya kuitunza hii afya ambayo Mungu ametupatia, ambayo ndio mtaji namba moja kwa maisha ya mwanadamu. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki hii tumejifunza mambo mengi sana katika afya. Michezo hatarishi kwa afya ya mtoto. Kuruka kutoka sehemu za juu, kwa mfano kwenye mapaa juu ya miti. Namba 2, kuendesha baskeli isiyo na breki. Namba 3, kuogelea. Namba 4, kucheza barabarani. Namba 5, kuchezea vitu vyenye asili ya moto kama kiberiti na gesi. Kuchezea vitu vyenye ncha kali kama vile kiwembe, visu na mapanga. Amina.
Sikilize madhara kwa mtoto. Madhara
Ya mtoto, madhara ya mtoto, mavazi ya mtoto, madhara ya kutovaa vizuri kwa mtoto,
Kusaidia.
kupoteza heshima yako kwa jamii, kujiweka kwenye hatari, kufanyiwa matendo mabaya, kwa mfano kubakwa, kulawitiwa. Kuna wazazi wengine hapa wanavaa tungoto hapa hivi, ukiwaambia mama, mbona unavaa nguo ya hivi? Nasema haya ndiyo maisha. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tubadilike, na watoto mtufundishe tabia.
Amina.
Kuna wazazi wengine hapa ukiwaambia mama, akienda sokoni anaenda mtoto kumletea nguo ya hapa, hajui. Ukimwambia mama, nguo hii umeniletea ni nzuri, anasema ndio maisha haya, niache mimi ndivyo nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika afya tumejifunza faida za kuvaa vizuri. Namba moja, kujiamini, kutujengea kujiamini, kuheshimiwa na watu au jamii, kukuza utu wako, nalinda zaidi ya mazingira hatarishi. Amina.
Katika afya tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza adabu kwa mtoto wakati wa kula. Ya kwanza, nawa mikono na maji yatiririka. Ya pili, omba kabla ya kula. Ya tatu, epuka kula chakula kilicho mbele yako. Ya nne, baada ya hapo toa vyombo vilivyotumika mezani na umshukuru aliyeandaa chakula.
Bwana ni mwema wakati wote. Faida za umili kwa mtoto. Moja, kuepuka na magonjwa kama fangasi, kujiamini, kujiheshimu, kuepuka.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Katika afya tumejifunza sehemu za kusafisha. Ya kwanza, kusafisha kwapa. Ya pili, kusafisha mapaja. Ya tatu, kusafisha shingo. Ya nne, kusafisha nyuma ya masikio. Ya tano, kunawa mikono mara kwa mara. Ya sita, kusafisha meno kila siku kwa kutumia dawa. Ya saba, kunawa mikono. Ya saba, kunawa mikono baada ya kutoka chooni.
Ndio mnaondoka? Eh? Ndio mnaondoka? Ah.
Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu, machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu, tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Makambi Mwamigongo 2025. Hivi watu wamekufa wamefariki. Makambi Mwamigongo 2025. Hebu tulieni hapo yenu, tulieni, mnawachanganya. Wazazi, makambi ya wakubwa 2025. Huo ni moto wenu sasa hatujui. Hebu nimlete kwetu ambaye amejiandaa na moto wetu wa watoto ambao tumeenda nao kwa muda wa wiki nzima katika makambi yetu haya ya watoto mwaka 2025. Karibu mama.
Kambi Mwamigongo 2025. Kambi Mwamigongo 2025. Pamoja nasi katika hema takatifu na huduma zake. Tusikilize fungu la kariri, naye anasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Toka 25 mstari wa 8.
Mara baada ya Mungu kumuumba Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, Mungu alitoa maelekezo namna gani ya kuishi katika bustani ya Edeni. Lakini baada ya dhambi kuingia, wazazi wetu wa kwanza kuingia katika dhambi, mambo mengi yaliharibika, na hivyo ule upendo wa Mungu aliokuwa nao wanadamu kuwatembelea kila siku jioni mara baada ya jua kupunga ukawa haupo tena. Hivyo binadamu alikaa hivyo kwa muda mrefu. Binadamu alikaa hivyo kwa muda mrefu bila kuwepo na mahusiano mazuri na muumba wake. Ndipo Mungu alipomwambia Musa ajenge hema takatifu ili sasa aweze kukaa na watu wake upya, arudishe mahusiano yaliyokuwa yamepotea. Hii hema takatifu ilikuwaje? Karibu.
Hema takatifu ni sehemu ambayo ilijengwa na wana wa Israeli ili kukutana na Mungu wao kwa ajili ya kutoa sadaka za dhabihu au sadaka za kuteketezwa. Hema takatifu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ua wa nje, sehemu ya pili patakatifu, na sehemu ya tatu patakatifu pa patakatifu.
Mara baada ya Mungu kutoa maelekezo ya ujenzi wa hema takatifu, hema takatifu ilianza kujengwa. Hebu tuangalie sehemu ya kwanza ya hema takatifu ilikuwa na vitu vipi? Sehemu ya kwanza hema takatifu ilikuwa ni wa nje, ilikuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ilikuwa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, na kitu cha pili kulikuwa kuna birika la shaba. Hebu tuanze na madhabahu. Hii ilikuwa kwaje na ilikuwa na kazi gani? Karibu.
Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Moja, madhabahu hii ilikuwa na sehemu ya kuteketezea wanyama. Mbili, madhabahu hii juu ilikuwa wazi kama beseni. Madhabahu hii ilikuwa na pembe nne.
Moto huu uliwashwa na Mungu na haukuzimwa na mtu. Sehemu hii ilitumika kuchinjia wanyama wa kafara.
Tuangalie sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni birika la shaba. Ilikuwa na kazi gani? Karibu.
Birika la shaba hili kazi yake ni mahususi wanapoanza makuhani kujisafisha, wanapoanza huduma ya kutoa kafara. Tunapokuja kanisani tuje tukiwa safi kiroho na kimwili.
Mara baada ya kuondoka chumba cha kwanza, tuingie katika chumba cha pili cha matakatifu, ambapo palikuwa panaitwa patakatifu. Hapa palikuwaje? Kulikuwa na vifaa vitatu, ambapo kulikuwepo na meza ya mikate ya uonyesho, kulikuwa na kinara cha taa saba, lakini pia kulikuwa na madhabahu ya kufukiza uvumba. Karibu tueleze vilikuwaje hivi.
Meza ya mikate ya uonyesho. Meza hii ilikuwa na jumla ya mikate 12, 6 upande wa kulia, 6 upande wa kushoto. Mikate hii ilitengenezwa siku ya Sabato. Ilitengenezwa na Walawi na ililiwa na makuhani peke yake. Mikate hii 12 ilikuwa ikimaanisha makabila 12 ya wana wa Israeli, na ilikuwa ikimaanisha Yesu mwenyewe ambaye ni chakula cha uzima. Sehemu ya pili ilikuwa ni kinara cha taa saba. Kinara cha taa saba kiligawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, taa tatu upande wa kulia. Sehemu ya pili, taa tatu upande wa kushoto. Sehemu ya tatu, taa moja katikati ya kinara. Kinara cha taa saba kiliwakilisha na namba 7 katika maandiko, ni namba ya ukamilifu. Vinara hivi viliwakilisha kanisa la Mungu katika kanisa la Mungu duniani katika nyakati saba. Ufunuo 1 mstari wa 12. Kinara hiki kiliwakilisha uwepo wa Mungu Roho Mtakatifu katika hema yake takatifu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Hivyo kanisa la Mungu linapaswa kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Mathayo 5 mstari wa 15. Aliyekuwa na kibali cha kuziwasha taa hizo alikuwa ni kuhani mkuu peke yake.
Madhabahu ya kufukiza uvumba. Madhabahu hii ilikuwa karibu na pazia la kutenganisha patakatifu pa patakatifu. Madhabahu hii ilitengenezwa na mti wa mshita uliofunikwa kwa dhahabu safi. Madhabahu hii ilikuwa na taji mfano wa sahani ulio kazi ya hiyo sahani ilikuwa ni kutunza moto usizime. Mwanzo Kutoka 30 mstari wa kwanza hadi wa 6. Katika madhabahu hii moshi uliotumika kutengeneza uvumba ulikuwa ukitoka na kusambaa hema zima. Kuhani mkuu ndiye aliyeruhusiwa kufukiza uvumba katika hekalu la Mungu. Uvumba ulikuwa ukitengenezwa kwa kutumia manukato ya aina 4. Madhabahu ya kufukiza uvumba inawakilisha kazi ya Kristo kutuombea kwa Baba katika hekalu takatifu la mbinguni.
Mara baada ya kutoka chumba cha pili, sasa tuingie chumba cha tatu ambacho kilikuwa patakatifu pa patakatifu. Na katika chumba hiki ni mtu mmoja tu aliyeruhusiwa kuingia, ni kuhani mkuu peke yake, na aliingia siku moja tu kwa mwaka, tarehe 10 ya mwezi wa 7, ambayo ilikuwa siku ya upatanisho. Chumba hiki kilikuwa na nini? Karibu.
Hii ni sehemu ya tatu ambayo ilikuwa inaitwa sanduku la agano. Katika sanduku la agano kulikuwa na vitu vikuu vitatu ambavyo ni amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Katika hema takatifu hakuna aliyeruhusiwa kuingia isipokuwa kuhani mkuu mwenyewe ndiye aliyeingia patakatifu pa patakatifu, tena mara moja kwa mwaka ya tarehe 10 mwezi wa 7. Hiyo ndiyo ilikuwa siku ya upatanisho. Hiki ni kifaa cha pili cha sanduku la agano, fimbo ya Haruni iliyochipua. Fimbo hii iliwakilisha mamlaka na uwezo wa Mungu kwa viongozi wake. Somo tulilolipata hapa, tunapaswa kuwaheshimu na kuwatii viongozi wa kanisa kwa kuwa wamechaguliwa na Mungu pekee mwenyewe. Viongozi hao ni wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi wengine. Rejea Warumi 13 mstari wa kwanza.
Amina.
Kifaa cha pili, kifaa cha tatu katika sanduku la agano nacho ni chungu cha mana. Uwepo wa chungu cha mana katika sanduku la agano ulikuwa ni ukumbusho namna Mungu alivyowapatia chakula wana wa Israeli walipokuwa jangwani kwa muda wa miaka 40.
Mara baada ya kuona vilivyokuwemo katika sanduku katika chumba cha tatu, hebu tuangalie mavazi ambayo kuhani mkuu aliyavaa siku alipokuwa akiingia patakatifu yalikuwaje? Karibu.
Vazi la kuhani mkuu lilikuwa na vitu sita. Kitu cha kwanza kilikuwa ni naivera. Kitu cha pili ilikuwa ni mshipi. Kitu cha tatu ilikuwa ni kifuniko cha kifuani. Kitu cha nne kilikuwa Urimu na Thumimu. Kitu cha tano ilikuwa ni chetezo, ilikuwa ni njuga na makomamanga. Kitu cha sita ilikuwa ni chetezo na uvumba.
Sehemu ya kwanza ya vazi la kuhani mkuu. Naivera ilivaliwa mabegani mwa kuhani mkuu. Naivera iliwakilisha namna Yesu anavyoshughulika na fedha zetu. Rejea Petro wa kwanza mstari wa 5, Petro wa kwanza 5 mstari wa 7.
Amina.
Mshipi hufungwa kiunoni mwa kuhani mkuu mara baada ya kumaliza kuvaa nguo zake zote, kwani ndipo hufunga mshipi. Mshipi katika vazi la kuhani mkuu unamaanisha tunapaswa kuwa tayari kwa kueneza Injili kwa mataifa yote. Rejea Petro 3 mstari wa 15.
Twende haraka haraka, twende haraka, twende haraka, muda wetu sio rafiki sana.
Njuga na makomamanga. Njuga na makomamanga yalivaliwa miguuni mwa vazi la kuhani mkuu anayewapa watu wa nje ishara ya kwamba kuhani mkuu alikuwa hai na anaendelea kwa maombi na anaendelea na maombi kwa ajili yao. 2. Leo njuga na makomamanga huaminika kuwa Yesu atarudi tena, atarudi upesi kuja kutuijia. Hivyo yuko mlangoni, Luka 21 mstari wa 28.
Twende haraka, twende haraka, twende haraka.
Chetezo na uvumba. Chetezo na uvumba ni ishara ya maombi. Hivyo Kristo yafanya maombi yetu kuwa manukato, kuwa kama manukato. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Katika madhabahu hii zilitolewa sadaka za aina tano. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka gani? Twende haraka haraka, tueleze haraka haraka sadaka.
Sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Sadaka hii ilikuwa katika sadaka hii mnyama mzima alichomwa, kila kitu kiliteketezwa, hakuna kilichobaki.
Sadaka mjipanga
Katika sadaka hii mdhambi ndiye aliyemteketeza huyo mnyama. Katika sadaka hii mnyama aliyehitajika alikuwa asiwe na dosari au kilema. Katika sadaka hii ilikuwa ni sadaka ya hiari kama sadaka ya kujitoa kwa Mungu.
Asante, twende haraka haraka, zingine mtaje tu, msielezee, taje tu zingine. Sadaka ya pili.
Sadaka ya nafaka au sadaka ya vyakula. Sadaka hii unga wake hutumika kutengenezea mikate ya uonyesho iliyotengenezwa na Walawi na kuliwa na makuhani siku ya Sabato.
Twende haraka haraka, twende haraka. Sadaka ya tatu.
Sadaka ya tatu ilikuwa ni sadaka ya amani. Sadaka hii ilitolewa kwa moyo wa upendo kama shukrani kwa Mungu kwa ulinzi wa mwaka mzima. Leo hii sadaka inafanyika kama sadaka ya kambi. Ewe mwanakambi, umetoa sadaka ya kambi? Kama bado nenda kaitoe sasa hivi isije ikakupita.
Anayefuata haraka haraka.
Sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi, Mambo ya Walawi 4 hadi 5. Sadaka hii ilimwakilisha Kristo ambaye alijitoa akafa msalabani kwa ajili yetu, Waebrania 10 mstari wa 10 hadi wa 12.
Wa mwisho malizia, muda wetu umeenda sana.
Mara baada ya Yesu kufa pale msalabani, huduma katika hema takatifu hapa duniani zilikoma. Pazia lilipasuka vipande viwili katikati, kuanzia chini hadi juu, na huduma hiyo kwa sasa zinafanyika mbinguni katika patakatifu pa patakatifu mbinguni, na Yesu ndiye kuhani wetu mkuu akituombea kwa Baba yake. Rejea waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mstari hadi wa pili.
Jamani, tutamani tuendelee, lakini napigiwa alamu kwamba muda wetu umefanyaje? Umeisha. Kwa sababu nijifunza wakili, nami sina budi.
Haleluya. Safi sana. Tena.
Haleluya. Arudia huo mziki, rudia huo mziki beti moja nataka niimbe mimi.
Natumaini sisi sote tumeona, na kwa mujibu wa kitabu hiki cha Methali 22 mstari huu wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa ni mzee. Tunawaomba wazazi tuendelee kuwalea watoto wetu, na kanisa kwa ujumla ifanye hivyo, ili ya kwamba hata wakiwa wamekuwa ni wazee au katika hali yoyote ile, hawatamwacha Mungu, bali wataendelea kumtukuza Mungu. Mungu aendelee kuwapatia hiyo hekima, na siku moja tuwe na watoto wetu katika ufalme wa Mungu. Asanteni sana.
Waombe baraka watoto.
Okay. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Watoto hawa tunaweka mikononi mwako, siku moja wakutumikie, na zaidi ya kukutumikia wapate nafasi ya kurithi ufalme wako mbinguni.
Wabariki hata walimu wao, lakini pia hata wazazi wao, wakue kiroho na kimwili, kijamii, hata na kuwa watu ambao wanategemewa na taifa, lakini vile vile kutegemewa na Mungu aliyewaumba. Tuwe pamoja nao, tunasihi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto.